Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mkoani Iringa katika ziara yake ya siku 3 alitoa maagizo hayo ambayo tayari yamekwisha fanyiwa kazi. Uongozi wa wafanyabiashara hao maarufu kama Wamachinga katika halmashauri ya manispaa ya Iringa wamekutana na waandishi wa habari mapema leo na kuelezea jinsi ambavyo wamepokea fedha hizo ambazo wanasema ni kielelezo thabiti cha juhudi za serikali katika kusikiliza kero za makundi mbalimbali kwenye jamii.
Akasema anatupatia shilingi milioni 700. Milioni mia ngapi machinga? 700. Ambazo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kiwango ambacho ameona inafaa sisi tunufaike na hiyo keki ya taifa ili tuweze kuboresha maeneo yetu ama tujengewe soko ambalo linaweza likawa na tija kwa sisi machinga wa Iringa kwa kiwango ambacho sisi binafsi tunaamini ni heshima, lakini kama sio heshima tunaamini kama ni upendeleo wa kiwango kikubwa sana, hasa ukilinganisha na bunge la bajeti ambalo limekaa mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 7, ambalo pia limepitisha bajeti ya bilioni 45. Lakini vile vile kupitia mkutano wetu wa machinga ambao bila shaka Mheshimiwa Rais mwezi wa 5 tarehe 16 tukiwa Dodoma alitamka kutupatia kiasi cha shilingi milioni 10 10 kila mkoa.
Na haya ndiyo yakawa maoni ya wafanyabiashara hao.
Vile vile tunamshukuru kwa kutupa milioni 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya kuendesha ofisi zetu. Hatuna kitu kingine zaidi ya kusema mama, tunakushukuru sana, tunakuomba uendelee kutujali sisi machinga. Machinga wote tuko pamoja na mama.
Isitoshe, aliweza kutoa ahadi yake ya milioni 10 kila mkoa wakati wa semina ya Machinga Taifa Dodoma, kwamba anatoa milioni 10 10. Kiukweli binafsi au kwa niaba ya watu wa Iringa tulisema asante sana na tunashukuru sana na tuna kila sababu ya kurudisha shukrani na asante katika hilo.
Wamachinga katika manispaa ya Iringa wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu na uongozi wa manispaa hiyo kutokana na kukosa eneo bora la kufanyia biashara. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.